Wa Mungu ambaye ameokoka kamilifu hafai kuenenda kulingana na mambo ambayo anasikia kutoka kwa watu. Anafaa kuenenda kulingana na sauti ya Mungu. Hii ndio unaona maisha waamini wengi haisongi mbele. Leo amewasha taa, taa yake na inawaka, kesho taa haiwaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua utang'ang'ana kuelewa injili ya leo. Injili ya leo ni ngumu. Hata mimi ilikuwa ngumu. Hata Roho wa Mungu alinifundisha kabla nishike chenye nafundisha hapa, kabla nishike nilipitia usiku kadhaa ndio niweze kuelewa hii chenye nasema. So naomba Mungu akupatie neema uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ushike hii ujumbe kwa sababu gani? Waamini wengi wamelemaa kiroho. Hawana macho ya kiroho, ilifungwa na shetani. Ilifungwa. Na hakuna kitu kibaya wewe muamini ikiwa unatembea na uoni kiroho, unaniona kimwili, unaona mimi nje. Na hakuna kitu mbaya kama wewe kukosa kuniona mimi kiroho. Kitu cha kwanza, uta recognize mafuta ambayo nimebeba. Hautaheshimu neema ambayo nimebeba. Ikiwa wewe ni wa kutembea kulingana na macho yako ya kimwili. Lakini ikiwa wewe ni wa kutembea kulingana na macho ya kiroho, yaani macho yako ya kiroho yananiona, basi unaweza kaona hapa hivi siko peke yangu. Sasa kwa nikienda hivi nimeenda na wamalaika kadhaa. Kuna wale wako mbele na wale wako nyuma. Security is very tight hapo kwa madhabahu. Na hata mahali huo huko hapo hivyo. Security iko very tight. Na hiyo utaona ikiwa uko kiroho, ikiwa macho yako ya kiroho iko wazi. Kuna baraka Mungu amekuahidi pale kwenye maandiko. Kuna baraka Mungu amekuahidi pale kwenye maandiko. Nataka tusome maandiko hiyo Waefeso. Maana yale unaona katika maisha ya waamini wengi, yeah? Utajua kweli waamini wengi wamelemaa kiroho. Macho yao ya kiroho haioni. Sababu wewe haufai kuenenda vile watu wa mataifa wanaenenda. Watu wa mataifa wao ni kipofu. Wao wanaona hiyo gari, wao wanaona hiyo pesa, na wanaona manyumba, na hiyo ni full stop. Lakini wewe uenendi kama wao. Hata ile masaa hauoni chochote kwa maisha yako. Hata ile masaa huoni breakthrough, hata ile masaa huoni maendeleo, bado kuna kitu unaona katika maisha yako ya kiroho. Na hiyo kitu ndio inafaa kukupatia wewe matumaini. Nataka tusome maandiko Waefeso 1 kutoka mstari wa 15. Hebu tusome maandiko. Kwa sababu hii, tangu niliposikia juu ya imani yenu katika Bwana Yesu na upendo wenu kwa watakatifu wote, sijaacha kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika maombi yangu. Verse 17 inasemaje? Nazidi kumwomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, hawajalieni ninyi roho ya hekima na ufunuo. Sikia, hajasema hapa ati Mungu awajalie magari na mashamba. Amesema awajalie ninyi roho ya hekima na ufunuo, ili mpate kumjua zaidi. Mpate kumjua nani zaidi? Nyasaye. Mpate kujua nani? Mulungu. Hekima inapelekana na ufunuo.
Niliwaambia siku moja, si vita vyote vya kiroho tunapigana na maombi. Si vita zote za kiroho tunapigana na maombi. Kuna vita vingine tu unaangalia hivi, unapiga hesabu zako za kiroho. Shia mate maze lai male, hiyo adui ashaanguka. Lakati maze meshe lako la mia lazi she, huyo ashaanguka. Limia la ma sheme lako zayaba varime te kai sha la me shia varibe te kema shali mazila po pa mataba. Hiyo ni shaangusha falme zote za baharini. Hesabu rahisi. So wewe ukisikia apostle anaongea hivyo nasema wa huyu jamaa ndio anakaanga kwa meza anakulanga na Mungu. Huyu mtu ndio anakula na Mungu. Hata chenye anaongea mimi sielewi. Mimi nilizaliwa pia mpumbavu kama wewe hivyo vile huko. Sikuwa naelewa chenye hii. Nilikuwa mpumbavu hivyo vile huko. So tulikuwa wote wapumbavu. So mpumbavu akikaa na kama hataki Mungu atoe upumbavu, basi utakuwa mpumbavu. Hawezi kaa supernatural ukuwe hivyo, hapana. Lazima hata utaanza kusema shebele ya loko elisi ya basi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize. Hapo mahali upo ndugu yangu, usijidharau. Mzee, hapo mahali upo usijidharau. Isaida wewe ndio umejiweka hapo ama umekubali madhabahu za ukoo na kifamilia ikuweke hapo. Hapo level yenye uko. Sababu mimi I believe hiyo level yenye uko mahali pale si Mungu amekuweka. Hiyo level ya magonjwa si Mungu amekuweka. Hiyo level kwa ya kung'ang'ana si Mungu amekuweka katika hiyo level. Tunakubaliana? Tunakubali, useme amen. Yeah. Yeah. Najua si Mungu amekuweka hapo. Kuna kitu imekuweka hapo. Kuna kitu imekuweka hapo. So, si vita vyote katika ulimwengu wa kiroho ambayo tunaingia kila saa tunavunja. No, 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 no. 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 Vita zingine ninashinda kupitia kukua katika hekima ya Kristo na katika kutembea kupitia ufunuo wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize. Kuna vitu viwili nataka utofautishe. Kuna kusoma maandiko na kufundisha neno tu ya Mungu ya kawaida. Na kuna kusoma neno na kufundisha watu ufunuo wa Mungu. So chenye mimi nakufundisha hapa ni ufunuo wa Bwana. Mimi nakupatia ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo inamaanisha vipi? Kuna kitu nachukua kwenye anga yangu. Wakati ninaongea kuna kitu inapungua ndani yangu. Nikikuongelesha inaongezwa. Ninaangalia katika anga yangu. Inaandikwa kitu mimi nasoma na nakwambia lamata ya bozia. Hata usiposema amen, utakuja kusema amen tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So, Paulo akatamani sana kanisa wapewe hekima na wawe na ufunuo. Pia unapoendelea kusoma hapo mbele. Oh my God. Oh my God. Mstari 18 anasemaje? Ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu natiwe nuru, ili mpate kujua tumaini mliloitwa, utajiri wa urithi wa utukufu wake kwa watakatifu. Simamia hapo. Kuna verse 20 na ngoja, kuna verse 21. Na mimi natamani uende usome mpaka mwisho. Usome pole pole. Ikiwezekana soma hiyo tu chapter 1. Hii wiki ambayo inakuja yote. Hiyo tu. Uende urudie, maana maisha yako yote ya uamini iko kwenye hii maandiko hapa hivi. Hiyo maandiko, hiyo maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unajua the more unasoma neno, unatoka kutoka level moja mpaka ingine. Unaposoma maandiko, usisome maandiko umalize Biblia, umalize hizi pages. Ati umalize hii pages. Wewe mama unaenda wapi? Wewe unaenda kuja, hujamaliza. Wewe hujatoa sadaka. Hujatoa sadaka, rudi hapa. Rudi hapa. Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Ametoa sadaka. Ametoa sadaka. Wewe ametoa sadaka. Ametoa sadaka. Hakuna bwana, mnarudisha hapa kiti. Tujamaliza injili, mtu apigie simu makofi.